Wachezaji hao Samuel Okodia na Emmanuel Lamptey wapo jijini Dar es Salaam Magomeni, hawana hawanani, wasijue hatima yao baada ya mtu mmoja aliyetajwa kuwa ni raia wa Cameroon kuwaleta nchini kwa madai ya kuwatafutia timu ya ligi kuu huku akiwatoza kiasi hicho cha fedha. Wachezaji hao kwa sasa wamehifadhiwa na Msamaria Mwema eneo la Magomeni na bado hawajakata tamaa ya kusaka timu nchini.
We have four players, two from Nigeria, two from Ghana. He collected each player $550. And he paid like 1 week for the hotel, and he left.
Tulikuwa wanne, wawili walitoka Nigeria na tupo hapa karibu miezi miwili. Tuliletwa na wakala na tulimlipa kwa nia ya kufanya majaribio ya kucheza soka.
Give me Telling me that I was coming from trials.
When we started calling him, we went with him to the stadium at Taifa to watch Simba and Azam, Simba and Yanga play. So he was telling us this is how the game in Tanzania goes.
Alitupeleka uwanja wa Taifa kuangalia mchezo wa Simba na Yanga. Baada ya hapo hatukumuona tena, na baadaye akanitumia ujumbe akisema anaenda Afrika ya Kusini, sisi tutajua la kufanya.
Okay. Then we played in the Premier League before, so which means we can suit him to the game. But since then, we started calling him. He was not picking. He was not picking. I sent him a message. He told me he's in South Africa, but there is nothing he can do again.
Walipokuwa wanaishi hapo hotelini, mimi nikaona kwamba watakuwa wanatumia gharama sana. Ikabidi niwaambie bwana, nyinyi hapo hotelini msikae sasa hivi. Mimi kuna sehemu naweza nikawachukua nikawahifadhi, sababu visa yenu bado inaruhusu kuishi hapa. Naweza nikawachukua nikawahifadhi sehemu. Basi nikawachukua kweli nikawatoa hapa, nikawapeleka kwangu pale. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi niko nao.
Kutoka Dar es Salaam naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.